Ndugu wapenzi, ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Nina neno ambalo najisikia tulichangie sana siku ya leo. Ni neno ambalo linapatikana katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 mstari wa 4 hadi mstari wa 9. Tunasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kila mtu anayetenda dhambi anafanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alionekana kusudi aondoshe dhambi zetu, na dhambi si ndani yake. Kila mtu anayekaa ndani yake hatendi dhambi. Kila mtu anayetenda dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye ninyi. Yeye anayetenda haki ndiye ana haki, kama yeye alivyo na haki. Yeye anayetenda dhambi ni wa Shetani, kwa kuwa Shetani anatenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alionekana ili avunje kazi za Shetani. Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani na mapendo ya Bwana wetu Yesu Kristo ikae pamoja nanyi nyote. Neno la leo ambalo nitaka tujifunze sana linasema kuhusu dhambi. Dhambi ni nini? Na kwa nini watu wanapenda sana kutenda dhambi? Dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Kwa kila mtu ambaye anasema yeye ni mwana wa Mungu, ajue kuwa dhambi ni uasi. Na kila unapotenda dhambi unamuasi Mungu. Kila unapotenda dhambi unamuasi Mungu, unakuwa wewe ni muasi wa Mungu. Ndio maana neno la leo, waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 mstari wa 4 inasema kila mtu anayetenda dhambi anafanya uasi. Na dhambi ambayo wazazi wetu Adamu na Eva wameifanya ya kwanza ni kumwasi Mungu. Mungu alisema usifanye hiki, yeye akaenda akafanya kile kitu ambacho Mungu alisema usifanye. Yaani pale alimuasi Mungu, akawa kama adui wa Mungu. Lakini kwa upendo wa Mungu, Mungu akasema huyu mtoto siwezi nikamwacha hivi, ni lazima nitamkomboa. Ndio maana Yesu alikuja akatufia ili aweze kutukomboa, aweze kuturudisha katika nafasi ile tena. Neno la Mungu linasema alikuja ili kuvunja dhambi, ili kila ambaye atakombolewa atoke katika ile maisha ya uasi, aweze kumfuata tena yeye Yesu Kristo, aweze kuwa tena mwana wa Mungu. Lakini kinachoshangaza dunia leo, watu ambao wameokoka, wana wa Mungu, neno la Mungu linatuambia wote waliompokea. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya kwanza inasema sema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Unaona, wewe unaliamini jina la Yesu Kristo, umefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Kitu ambacho sasa kinakubakilia pale, unatakiwa sasa uishi maisha matakatifu ili uweze kufanana na Yesu Kristo, ili uweze kuwa kabisa mwana wa Mungu, ili usiwe tena muasi. Lakini kama wewe uko kanisani umeokoka, unampenda Yesu Kristo, umebatizwa, lakini bado unaendelea kutenda dhambi, unatakiwa ujue kuwa wewe bado ni muasi, wewe bado unaasi, bado unaenda katika uchafu, na huwezi kuwa mtoto wa Mungu wakati uko mtenda dhambi. Kwa kuwa dhambi ni uasi na dhambi zinatutenga na Mungu. Kila anayetenda dhambi anatenda uasi. Kila anayetenda dhambi anakuwa bado anatenda uasi, bado anakuwa yeye ni muasi wa Mungu. Neno la Mungu linasema ukiokoka ukampata Yesu Kristo ndani yako, hutakiwi tena kuishi maisha ya dhambi, bali unatakiwa sasa uishi maisha matakatifu. Uanze sasa kujifunza kutembea na Yesu Kristo, uanze sasa kumfuata yeye, ujue hiki kitu ni kibaya. Neno la Mungu linasema uzinzi ni dhambi, na wote ambao wanatenda hiyo dhambi hawataingia katika ufalme wa mbinguni. Sasa wewe ukisema mimi namwamini Yesu Kristo, nampenda Yesu Kristo, na unamfuata kweli, umeacha yote na kumfuata Yesu Kristo, umeacha uzinzi, kila dhambi ambayo unajua hii ni uchafu, haimpendezi Yesu Kristo, unaachana nayo. Lakini kama wewe bado uko kanisani na bado unaendelea kutenda dhambi, unaenda kanisani juu usikie nyimbo, usikie gospel, usikie na vitu ambavyo vinahubiriwa tu, lakini bado haujakuwa mwana wa Mungu. Wana wa Mungu ni dhahiri, ndio Biblia inasema hapa. Kila mtu alizaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake unakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa na Mungu.
Ukisoma mstari wa 10 nasema hivi, watoto wa Mungu wanaonekana wazi na watoto wa shetani. Mtu yeyote asiyetenda haki hatoki kwa Mungu, wala yeye asiyependa ndugu yake. Kwa hiyo watoto wa Mungu ni dhahiri na watoto wa Ibilisi ni dhahiri. Yeyote ambaye bado yuko anaingia kanisani lakini hajaacha dhambi, huyo bado ni mtoto wa shetani, ingawa yuko anajiingiza katika watoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu ni yule ambaye ameokoka, anampenda Yesu Kristo, alikubali kuacha dhambi akamfuata Yesu Kristo. Huyo ndio mtoto wa Mungu. Lakini yule ambaye anasema mimi nimeokoka nampenda Yesu Kristo, lakini bado ni mwasherati, bado ni muongo, bado ni mfiraji, bado anatenda kila aina ya uchafu, huyo bado hajakuwa mtoto wa Mungu. Ni mtu tu, ni mtoto wa Ibilisi, kwa sababu neno la Mungu linasema watoto wa Ibilisi ni dhahiri. Watoto wa Ibilisi ni dhahiri. Mstari wa 8 inasema yeye anayetenda dhambi ni wa shetani, kwa kuwa shetani anatenda dhambi tangu mwanzo. Kama wewe uko kanisani kweli, unaingia kanisa kila siku, chumba cha maombi huko, lakini bado ungaliki unatenda madhambi, ujue tu wewe bado ungaliki mwana wa Ibilisi. Ujue tu wewe ungaliki muasi wa Mungu, bado uko na muasi Mungu, unaendelea kumsulubisha Yesu Kristo kila siku, kila saa, kila dakika unaendelea kumsulubisha Yesu Kristo. Lakini ukisema leo nataka sasa nikuwe mtoto wa Mungu, nikukubali kuacha kila aina ya maasi, uasi wote unauacha, uchafu wote unauacha, dhambi yoyote ambayo unajua hii ni dhambi unaacha, unaacha uongo, unaacha kuchonganisha watu, unaacha roho ya usutwa, toa ile yote ili uweze kumpokea Yesu Kristo wa kweli, ambaye huyu atakuwa ni baba kwako, huyu atakuwa ni rafiki kwako, atakufundisha. Roho Mtakatifu atakaa ndani yako. Lakini ukikuwa bado umeokoka lakini bado ni muongo, Roho Mtakatifu hatakaa ndani yako. Roho Mtakatifu hatakaa na mtu muongo. Roho Mtakatifu hatakaa na mtu mzinzi kila wakati, unabakia ni uzinzi, uzinzi, uasherati, uchafu kila wakati, uongo haukomi ndani yako. Wengine wanakaa kanisani kutafuta wanawake. Kutafuta wanawake. Ujue tu jehanamu inakusubiri. Bado haujaokoka kweli. Siku ukisema nataka niokoke kweli, utampokea Yesu, na Yesu Kristo ukimpokea ni lazima atakubadilisha, kwa sababu umempokea, una haja naye, una haja ya kubadilika ukuwe mtoto wa Mungu. Lakini ukiona wewe umeokoka kweli, umebatizwa, lakini bado ni mwasherati, maanake haujampokea Yesu. Kuna utofauti wa kuingia kanisani kila siku na wa kuokoka. Ukiokoka, Yesu Kristo anakuja ndani yako, anajenga makao ndani yako, anakubadilisha tabia mbaya, anazing'oa, uchafu anautoa, anakufanya kuwa mtu mwingine wa tofauti. Zile tabia za zamani zote ambazo ulikuwa unatenda, matendo yako ya zamani yote unayaona kama uchafu, ambako wakati mtu anakuja na anataka kupeleka kwenye uasherati, unamuona kuwa akili zake haziko sawa, unamuona kuwa hainezi, unamuona kuwa hayuko vizuri. Kwa sababu nini? Kwa sababu wewe una Roho Mtakatifu yuko ndani yako, na yule anakuongoza. Na yeyote ambaye yuko na Roho Mtakatifu, ule ndio mwana wa Mungu na ndio ambaye atakayeingia mbinguni. Kama hauna Roho Mtakatifu hautaingia mbinguni. Na Roho Mtakatifu sio tu kunena kwa lugha, lakini Roho Mtakatifu ni yule ambaye anakuongoza kuacha uchafu, kuacha dhambi, kuacha matendo maovu, kuacha tabia mbaya. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu haingii ndani ya mtu na kuanza kunena kwa lugha tu. Roho Mtakatifu anaingia ndani ya mtu na kubadilisha kwanza maisha yake. Kunena kwa lugha ni viwango vingine vya Roho Mtakatifu. Lakini cha kwanza ni kwanza anakubadilisha, anabadilisha matendo yako, anabadilisha tabia zako, anabadilisha mienendo yako, anabadilisha mambo yote ambayo ni machafu, hayampendezi. Pale unakuwa mwana wa Mungu. Matendo yako yanakuwa mapya. Unaweza kupenda mambo mapya. Unaweza kupenda kusoma neno la Mungu sana. Unaweza kupenda kujifunza sana kuhusu ufalme wa mbinguni, kwa sababu wewe unakuwa ni mwana wa ufalme wa mbinguni. Lakini uko kanisani wala hauna hata roho ambayo inakusukuma kujifunza mambo ya Mungu. Hauna hata ile juhudi ya kusema ujifunze mambo ya Mungu. Bado hujakuwa mwana wa Mungu. Bado haujakuwa mwana wa ufalme. Wengine wanajifunza neno la Mungu ili waweze kubana mavesi, ili wao wanafanya ubishi na watumishi wa Mungu. Lakini sio hivyo. Roho Mtakatifu akikuja ndani yako atakufanya kuwa mtu wa tofauti. Tabia zako mbaya zote atazing'oa, uchafu wako ataung'oa. Kupenda zinaa, ile kiu ya kupenda zinaa itatoka ndani yako. Ile kiu ya kusema uongo itatoka ndani yako. Utakuwa unaanza, ukitaka kusema uongo unasikia Roho anasema ndani yako, Uongo, acha. Huyo ndiye Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ndugu zangu, dhambi ni uasi. Ukitenda dhambi unamwasi Mungu. Ukitenda dhambi unafanya uchafu ambao haumpendezi Mwenyezi Mungu. Unamwasi Mungu, unamsulubisha Yesu mara mbili mara mbili. Kwa sababu Yesu alikuja ili kuvunja kazi za ibilisi shetani, ili atoe matendo machafu katika watu, ili watu waweze kumfuata, waweze kufuata njia zake. Ndio maana Yesu anasema mimi ni njia na kweli na uzima. Mtu afiki kwa Baba ila kwa njia yake Yesu Kristo. Ukimfuata Yesu Kristo, ukampokea roho yake akakuja ndani yako, Roho Mtakatifu, utabadilika kwa cha kwanza. Utapenda kuishi maisha matakatifu. Utapenda kuwa na salama na watu wote. Utapenda kuzungumza vizuri na watu wote. Utapenda kuwa mtu wa tofauti kabisa na wale wengine. Na kila mtu ambaye atakuona atasema yule ni mtoto wa Mungu, yule ni mtumishi wa Mungu. Lakini wewe watu wanakujua kuwa ni mtumishi wa Mungu kwa njia gani? Kwa kuvaa tu suti unaenda kanisani. Lakini mwana wa Mungu anatakiwa aonekane kwa matendo yake mahali popote pale ulipo. Ukitizama hata jina Ukristo ulikuja baada ya kuona watumishi wa Mungu wale, wakaona matendo yao, wakaona jinsi walikuwa wanatembea, wakasema kweli hawa ni Wakristo. Ndugu yangu,